Weekend iliyopita tamasha la Tigo Fiesta lilikuwa linafanyika kule Bukoba, na nilizungumza hapa kuna siku kuhusiana na posti ambayo aliweka Dogo Janja baada ya kufika tu Bukoba na kukutana na mama yake marehemu Ruge Mutahaba, na akaweza kuandika ujumbe mmoja mzito sana. Sasa wasanii ambao waliweza kuhudhuria ama kutumbuiza kwenye tamasha hili walipata nafasi vile vile ya kwenda kulitembelea kaburi la marehemu Ruge Mutahaba. Sasa Nandy, Billnass, Joh Makini, Marioo na mastaa wengine walifika hapa kwa ajili ya kuja kufanya maombi kama ikiwa ni kumwenzi Ruge, lakini kumtakia aendelee kupumzika kwa amani. Na Nandy ameweza kuposti picha ambazo zinamuonesha akiwa analia kwenye kaburi la Ruge Mutahaba, alafu ameandika hii moja kwamba kila siku ni siku mpya kwenye maisha ya moyo wangu kwako, japo maisha lazima yaendelee na nisherehekee maisha yako kama vile ulivyotaka. Tunaamini umefurahi leo kuona vipenzi vyako vya idara mbalimbali, tukikuombea. Tunakupenda sana, pumzika kwa amani Ruge. Lakini Dogo Janja ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika, nilitokwa na machozi mengi kwa ajili ya kifo chako, lakini nakuahidi machozi hayataondoa ujasiri ulioujenga ndani yangu ili nipite vema katika ulioniongoza. RIP Boss Ruge. Na Billnass naye ameweza kushare picha ambayo inamuonesha akiwa anaweka maua, alafu akaandika, utaendelea kuishi mioyoni mwetu, utaendelea kubaki kuwa kiongozi na jasiri mwenye mazuri mengi yaliyoacha alama kwenye maisha yetu. Lakini B Dozen yeye kutoka pale Clouds ameandika, tupambane kwa sababu nafasi zipo, fursa zipo, na ukijihisi umefika mwisho ama umekwama, utatafuta njia nyingine na utatoboa. Sasa hii inaonekana ni miongoni mwa kauli ambazo Ruge alishawahi kuziongea enzi za uhai wake. Alafu akamalizia kwa kuandika hapa chini, milele kwenye mioyo yetu, endelea kupumzika kwa amani my friend, brother ama boss. Kwa hivyo hizi ni jumbe mbalimbali ambazo wameweza kuzishare mastaa waliofika pale kwenye kaburi la marehemu Ruge Mutahaba huko Bukoba kwa ajili ya kufanya ibada, na hii ni kuonesha kama wanaendelea kumwenzi, lakini vile vile kuyathamini yale yote mema ambayo aliyafanya enzi za uhai wake. Na ukizitazama hizi picha unaweza ukaelewa majonzi ambayo walikuwa nayo hawa wote ambao wameweza kuhudhuria hapo kwenye ibada hii. Na kwa kweli Ruge hatosahaulika, ataendelea kukumbukwa milele. Tuseme tu aendelee kupumzika kwa amani. Subscribe kwenye channel ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.